Sitaki kuelezea kwa urefu sana, lakini ni kwamba kuna mahali walikwama wale watu wakachukua hela sehemu kwa watu ambao hatukuhitaji kuhusiana nao kiokazi, labda kibiashara, ni kwamba umenielewa, sijui kwa mfano kama hivyo. Kwa hiyo promota ametumia udanganyifu na wizi wa kuchukua hela pande zote mbili, pande ile na pande hii, alafu kinyume na makubaliano ambayo tulikuwa nayo. Na mimi katika vitu ambavyo navipenda sana ni ukweli, lakini nimeona kupitia wao kuna vitu vingi sana ambavyo binafsi mimi kama mchezaji sifurahishwi navyo, kwa sababu mimi napenda mapromota ambao wako wazi na wako ukweli. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nashindwa kuyazungumza hapa juu ya kuwa natamani washabiki zangu wajue kinachoendelea, lakini ni kwamba hawa watu sioni kama wana dhamira njema ya kunyanyua boxing, lakini pia sioni kama wana dhamira njema juu yangu.
Lakini sio wamekulipa cha kwako wewe, kwa nini ugomee?
Mimi tumekubaliana tu, bado sijalipwa. Tulifanya mkataba lakini bado sijalipwa. Lakini mimi kusema la ukweli, kakangu Evans, mimi nimetoka Tanga nimekuja hapa kupigana na bondia niliyekuwa nipigane naye amebadilishwa dakika za mwisho, lakini haijanikuja.
Wakikulipa utacheza?
Nimeona washabiki zangu wana hamu kubwa ya kuniona nikipigana, kwa hiyo niko tayari kupigana hata sasa, lakini nafikiri wenye mamlaka ya kulifanya hili swala liwezekane ni Azam pekee, kwa sababu promota mimi sitaki kuongea naye kutokana naona sio mkweli, ni mtu wa kugawa maneno, mchonganishi, sio mwaminifu, mfitinishaji. Kwa hivyo Azam wakitutafuta kwa dhamira ya kuwa lifanyike, kwa sababu wao ndo wana hatima ya hili swala, sisi tuko tayari, tuko willing kufanya, lakini kama tutakosa majibu leo, ina maana kesho inabidi asubuhi nifanye safari ya kurudi Tanga. Nililazimika kuandika kwenye mtandao vile ili kusudi washabiki zangu wa hali ya chini kama za kununua ving'amuzi wakitegemea wataniona, na wahakikishia sitakuwepo, na kama jambo hili litakuwa limemalizika pia nitaposti tena na kufanya interview ya kwamba jambo litakuwepo, lakini mpaka sasa uhakika wa 95% event itakuwepo, lakini sitakuwepo kulingana na kutokubaliana na matakwa ya mapromota kati yangu na wao.
Kwa maana kwamba tuseme pambano lako lipo njia panda,
Kwangu mimi liko njia panda, lakini kwa wengine wanaweza wakacheza, ila matarajio kama ya watu walikuwa ni juu yangu. Mimi nasema sitacheza mpaka nitakapokuwa timu yangu imejiridhisha kutoka kwa main sponsor ambao ni Azam TV na sio promotion tunaofanya nao kazi.
kwa hiyo huwataki tena au waandae pambano.
Si kwa maana ya chuki, kwa maana ya kazi, kwa sababu nasimamia maslahi yangu, ukweli, lakini pia dhamira sio nzuri.
Bondia Hassan Mwakinyo.